Joga bonito footballer muito obrigado. Bana, hii ni Bongo5 na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, hebu nipige kidogo Makame. Nakubali. Mambo vipi?
E bana, poa kabisa.
Kama kawa.
Freshi.
Mambo anasemaje?
Mambo ni poa kabisa ndugu.
Hatimaye tumekutana tena kwa mara ya kwanza na ndugu yangu kabisa wa damu Makame, nikiwa katika ofisi yangu mpya. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwanza kuhusu Bongo5?
Kwanza mi Bongo5 nawafahamu, wako vizuri kabisa, nimewahi kufanya mahojiano mara nyingi na Bongo5, kwa hiyo mimi sio mgeni, lakini mwanangu Isaa Dede chumvi ya mawe, mzee wa kujikunguta upupu.
Aga.
Chumvi ya mawe ndo mara ya kwanza nakutana naye akiwa Bongo5 au vipi?
Ndio.
Yeah, nimeenjoy kukuona huko Bongo5.
Na niwe ni mshabiki wa kwanza mimi kufanya naye interview kwa mara ya kwanza. Jambo kubwa ambalo nataka meza itapinduka kule Algeria, maana katika mchezo wa kwanza hapa wameweza USM Alger kupata matokeo ya 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukatoa lawama nyingi sana kwenda kwa Simba Sports Club, waliicheza ile mechi.
Yeah, of course ukiangalia ile siku ninavyoongea kuhusu Simba kuicheza mechi watu walikuwa hawanielewi. Yeah, watu waliona kama mi labda kuna kitu nimetumia, lakini mimi nawaambia kabisa situmii kitu chochote, pombe situmii, wala situmii kitu chochote ambacho kinaweza kulevya.
Waeleweshe.
Kwa hiyo mimi niko hivi hivi siku zote. Sijawahi kutumia pombe wala kitu chochote. Nilikuwa naongea nikiwa na akili zangu timamu kabisa, kwa sababu haiwezekani tarehe zote mvua ilikuwa haijanyesha, alafu ile mvua inakuja kunyesha siku ya fainali, siku ambayo tulikuwa tumeisubiri kwa hamu kubwa wananchi na taifa zima la Tanzania na magharibi mwa jangwa la Sahara. Watu wamesubiri na Afrika nzima.
Na ilipokuwa inakuchanganya ni pale ambapo wakiwa wanashambulia wapinzani hainyeshi.
Hainyeshi. Tukishambulia sisi mzigo unaongezeka. Yaani ile mimi ilikuwa ilishanichanganya, nikawa sielewi hata mpira wenyewe nikawa sioni kwa sababu ya mvua ilikuwa nyingi. Yeah, ndio maana nikaamua kuongea hisia zangu pale, na watu nafikiri mpaka sasa watu wamenielewa kwa nini mvua ilikuwa kubwa siku moja tu. Mpaka leo haijanyesha tena mvua.
Ndio. Sasa mshafungwa nyumbani, ugenini Yanga mara kadhaa amefanya vizuri katika mechi za ugenini. Mchezo kama huu wa fainali, mkiwa mna mahitaji ya matokeo, ili muweze kuchukua ubingwa ni lazima mpate matokeo kuanzia goli 2 kwenda mbele. Waendaje Yanga Africa?
Kwanza Watanzania wategemee kuiona Yanga ambayo haijarogwa. Yes, wategemee kuiona Yanga ambayo haijarogwa. Itacheza mpira wake kule Algeria. Mpira utakuwa ni mkubwa. Nina uhakika kabisa Yanga kupata goli 3 mbele ya USM Alger inawezekana, kwa sababu imekuwa ni timu ya kawaida sana, ni timu ambayo mipango yake ni ya kawaida, yani ni kawaida. Sema tu hali ya hewa iliwa favor, wakaweza kupata mabao yale mawili ambayo hata wao wanatoka uwanjani wanashangaa tumepataje yale mabao. Kwa hiyo nadhani kwao kombe uwanjani Yanga tutakwenda kushinda game. Mimi naamini kabisa comeback itafanyika. Kwa sasa ni sawa tumecheza dakika 90, lakini bado dakika 90 za kipindi cha pili ambazo sisi tunaongozwa magoli 2-1. Kusawazisha goli na kuongeza goli inawezekana katika mpira. Inawezekana kabisa. Yaani hakuna Mtanzania asitegemee kama haiwezekani. Mimi nina uhakika Mwarabu tunakwenda kumshona pale.
Unataka upate magoli, lakini wao pia si watakuwa na uwezo labda wa kufunga kutokana na pressure ya mashabiki wao kule kwao.
Na uhakika kwa asilimia 60 mpaka 70 kwamba hatuwezi kuruhusu bao away. Lakini pia tuna uwezo wa kumfunga USM magoli 3. Naangalia aina ya wachezaji walionao USM Alger, lakini pia naangalia aina ya wachezaji tulionao Yanga. Ukiangalia benchi la ufundi la kwetu, nikiangalia benchi la ufundi la kwao, ni wazi kabisa naona Yanga ana advantage ya kwenda kushinda game kwa sababu ya falsafa zile za Yanga na falsafa za USM. USM atakwenda kulinda kile alichokipata hapa Tanzania, lakini na sisi tunakwenda kama watu ambao hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo na Yanga ikicheza kama haina cha kupoteza, mara nyingi huwa inakuwa na mpira mkubwa na huwa inasababisha madhara makubwa sana kwa timu pinzani ambayo itakwenda kuumia. Nafikiri kama wao wameshinda kwetu, why tusishinde kwao? Yaani huu mwaka ni wa kwetu, hatutaki kusikia chochote. Tunataka kuchukua kombe lile na tunachukua.
Ndio. Watu walitarajia bwana labda ungekuwa unaenda Algeria kutokana na ushabiki wako miongoni mwa mashabiki maarufu kabisa.
Yeah, na mimi mwenyewe nilitarajia nitakuwa naenda Algeria siku ya leo, lakini katika hali ya kushangaza sijaenda. Kwa kama sijaenda, yani sijaelewa.
Unaposema hali ya kushangaza unamaanisha nini?
Katika hali ya kushangaza mimi kama mimi najishangaa kwa nini sijaenda, kwa sababu Kuna watu wengine wanaweza kusema labda sina pasipoti, lakini pasipoti mimi ninayo, hiyo hapo. Nayo hapa, nashinda nayo hapa. Yes, nayo kabisa pasipoti ya kisasa.
Okay. Kwa hiyo kumbe kitabu ulikopo nacho.
Yeah, kitabu ninacho kabisa. Kwa hiyo sijaenda kutokana nimekosa nafasi.
Ndio. Ndio bwana, kitabu hichi hapa cha Akilimali Makame.
Naheshimu. Yes.
Bwana, hichi hapa kipya. Akijagongwa hata muli mmoja.
Kipya iko mzee. Akijatoka hicho.
Kwa hiyo ulitarajia kabisa.
Yeah, mimi nilitarajia nitaenda, lakini nimekutana na kitu tofauti ambacho utaratibu uliokuwa umewekwa, namna gani tunaweza kupeleka mashabiki, ndio kitu ambacho mimi kimeniengua. Nafikiri kigezo walichotumia ni kwamba walisema wale mashabiki ambao wameenda South Africa kwa basi, wale ndio watapewa kipaumbele cha kusafiri kwenda South Africa na ni Algeria. Kwa hiyo na mimi sikuwa sehemu ya watu waliokwenda South Africa kwa sababu ya sikuwa nimepata pasipoti yangu, nilikuwa bado naisubiri, lakini nilikuwa na ile temporary ambayo ilikuwa haiwezi kuingia South Africa. Kwa hiyo sikwenda.
Kwa hiyo unaungana na, nimeona kuna mshabiki wa Simba ambaye alikuwa analeta complain kama utaratibu ambao umetumika kuwapeleka mashabiki ambao ndege ilitolewa labda na serikali na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa maana unaungana naye katika hichi ambacho unazungumza.
Hapana, mimi siungani naye kwa sababu moja, kwa sababu kwanza naheshimu kile kilichofanyika. Nafikiri hata wale waliochagua mashabiki wameangalia watu ambao wanafaa kwa wakati huo. Kwa hiyo kama wameangalia watu wanaofaa kwa wakati huo, na mimi sikuwa sehemu ya wale watu, silaumu wala silalamiki. Ninaombea tu waende salama, watarudi salama, kwa sababu ni kama siku tatu tu au nne watarejea. Tutarudi kwenye mabasi yetu kwenda Mbeya, lakini tukitoka kwenye mabasi yetu kwenda Mbeya kama kawaida, tutakwenda Tanga kwa mabasi yetu. Kwa hiyo nadhani niwapongeze kwanza waliopata nafasi, lakini pia nawaombea wasafiri salama, waende wakaisapoti timu kama inavyotakiwa.
Ndio.
Mimi nachoambia tu mashabiki walioenda kule Algeria, wasiende kushangaa Waarabu, waende wakashangilie kama ilivyo desturi ya mashabiki wa Yanga.
Waarabu walikuja huku wakashangilia na wakawafunga mpaka dada zetu wakachukua namba.
Yeah, kwa sababu na wao waende wakashangilie na wachukue na namba pia, kwa sababu yani hii tunafanya comeback vyote.
Kiarabu kipo? Kiarabu kipo?
Kiarabu mimi kipo.
Sasa namba wanaombaje?
Ndio nakwambia mimi Kiarabu kipo, sijui wale walioenda, lakini mimi kama mimi
Sasa unatakiwa wape skills, wafundishe bwana, mwambie mwalimu au nani rafiki yako bwana, chukua namba hapo kwa Kiarabu.
hawezi kunipata. Wangekuwepo ningewafundisha, kwa sababu unaweza ukaita hey tal tal hapo, namuita hapo anakuja.
Anakuja.
Sasa akija hapo unaweza kujifanya bubu. Kuna ile lugha ya kibubu ile haina lugha ile. Haina nchi ile.
Sasa anakupaje mradi wa Kiarabu namba?
Kila mtu anakuelewa. Kwani yule aliombaje?
Yule si Kiingereza katumia.
Basi na akatumia Kiingereza au Kiswahili. Kiswahili ni kikubwa sana Afrika. Kwa hiyo yote kwa yote, nafasi mimi ndo nimekosa katika mazingira hayo. Kwenye kundi letu tulituma maombi watu wote ambao tuna pasipoti. Kundi letu unalijua wewe, nafikiri unalijua, kila mtu analijua, kali wa VIPB. Tulituma maombi watu wote, lakini waliopata nafasi ni watu wawili. Na hao watu wawili ndo wale waliokwenda South Africa.
Ambaye ni
Kuna Jimmy Kindoki na White Mapesa. Wale ndo wametoka kwenye kundi letu. Tunashukuru Mungu, si haba. Sio mpaka twende wote. Wanaokwenda wanatosha, mpaka wakati mwingine tena sisi tutasafiri. Kwa hiyo hayo ndo mambo yalojiri katika mihangaiko ya safari.
ndio. Mtazamaji wa Bongo5 bwana, tupo na Akilimali Makame, mshabiki wa Young Africans katika ofisi yake. Tumezungumza mambo mengi sana. Makame bwana, leo kulikuwa na interview kubwa, Feisal Salum Zanzibar Finest akihutubia taifa, kwa maana interview ambayo alikuwa anafanya na kituo cha Clouds FM kule kwao Zanzibar. Amezungumza mambo mengi sana, ikiwemo kubwa ambalo alisisitiza yeye kutaka kuvunja mkataba na Young Africans ni manyanyaso ambayo alikuwa anafanyiwa. Lakini aliulizwa pia kama yuko tayari kurudi Young Africans, akasema kama rais else hata kuwepo rais basi sasa hivi anarudi Yanga. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuanzia katika kauli hiyo kwanza?
Ujue sakata la Fei ni pana sana na Yanga, kwa sababu unapozungumzia sakata kama la Feisal, kwa mimi kama kijana, yani bado siwezi yani nalichukua kwa sura tofauti ambao wengi hawawezi kunielewa, kwa sababu mimi leo inaniuma sana navyoona karibu mimi leo inaniuma sana navyoona kijana kama Feisal kwa umri ule Na hakuna sojua kipaji cha Feisal, hakuna sojua uwezo wa Feisal.
Joga bonito footballer, muito obrigado. Bana, hii ni Bongo5 na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, hebu nipige kidogo Makame. Nakubali. Mambo vipi?
Bana, poa kabisa.
Kama kawa.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Mambo ni poa kabisa.
Hatimaye tumekutana tena kwa mara ya kwanza na ndugu yangu kabisa wa damu Makame, nikiwa katika ofisi yangu mpya. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwanza kuhusu Bongo5?
Kwanza mimi Bongo5 nawafahamu, wako vizuri kabisa, nimewahi kufanya mahojiano mara nyingi na Bongo5, kwa hiyo mimi sio mgeni, lakini mwanangu Isaa Dede chumvi ya mawe, mzee wa kujikunguta upupu.
Aga.
Chumvi ya mawe ndo mara ya kwanza nakutana naye akiwa Bongo5, au vipi?
Ndio.
Yeah, nimeenjoy kukuona huko Bongo5.
Na wewe ni mshabiki wa kwanza mimi kufanya naye interview kwa mara ya kwanza. Jambo kubwa ambalo nataka meza itapinduka kule Algeria, maana katika mchezo wa kwanza hapa wameweza USM Alger kupata matokeo ya 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukatoa lawama nyingi sana kwenda kwa Simba Sports Club, waliicheza ile mechi.
Yeah, of course ukiangalia ile siku ninavyoongea kuhusu Simba kuicheza mechi, watu walikuwa hawanielewi. Yeah, watu waliona kama mimi labda kuna kitu nimetumia, lakini mimi nawaambia kabisa situmii kitu chochote, pombe situmii, wala situmii kitu chochote ambacho kinaweza kulevya.
Waeleweshe.
Kwa hiyo mimi niko hivi hivi siku zote. Sijawahi kutumia pombe wala kitu chochote. Nilikuwa naongea nikiwa na akili zangu timamu kabisa, kwa sababu haiwezekani tarehe zote mvua ilikuwa haijanyesha, alafu ile mvua inakuja kunyesha siku ya fainali, siku ambayo tulikuwa tumeisubiri kwa hamu kubwa wananchi na taifa zima la Tanzania na magharibi mwa jangwa la Sahara. Watu wamesubiri na Afrika nzima.
Na ilipokuwa inakuchanganya ni pale ambapo wakiwa wanashambulia wapinzani hainyeshi.
Hainyeshi. Tukishambulia sisi mzigo unaongezeka. Yaani ile mimi ilikuwa ilishanichanganya, nikawa sielewi hata mpira wenyewe nikawa sioni kwa sababu ya mvua ilikuwa nyingi. Yeah, ndio maana nikaamua kuongea hisia zangu pale, na watu nafikiri mpaka sasa watu wamenielewa kwa nini mvua ilikuwa kubwa siku moja tu. Mpaka leo haijanyesha tena mvua.
Ndio. Sasa mshafungwa nyumbani, ugenini Yanga mara kadhaa amefanya vizuri katika mechi za ugenini. Mchezo kama huu wa fainali, mkiwa mna mahitaji ya matokeo, ili muweze kuchukua ubingwa ni lazima mpate matokeo kuanzia goli 2 kwenda mbele. Waendaje Yanga Africa?
Kwanza Watanzania wategemee kuiona Yanga ambayo haijarogwa. Yes, wategemee kuiona Yanga ambayo haijarogwa. Itacheza mpira wake kule Algeria. Mpira utakuwa ni mkubwa. Nina uhakika kabisa Yanga kupata goli tatu mbele ya USM Alger inawezekana, kwa sababu imekuwa ni timu ya kawaida sana, ni timu ambayo mipango yake ni ya kawaida, yani ni kawaida. Sema tu hali ya hewa iliwa favor, wakaweza kupata mabao yale mawili ambayo hata wao wanatoka uwanjani wanashangaa tumepataje yale mabao. Kwa hiyo nadhani kwao kombe uwanjani Yanga tutakwenda kushinda game. Mimi naamini kabisa comeback itafanyika. Kwa sasa ni sawa tumecheza dakika 90, lakini bado dakika 90 za kipindi cha pili ambazo sisi tunaongozwa magoli 2-1. Kusawazisha goli na kuongeza goli inawezekana katika mpira. Inawezekana kabisa. Yaani hakuna Mtanzania asitegemee kama haiwezekani. Mimi nina uhakika Mwarabu tunakwenda kumshona pale.
Unataka upate magoli, lakini wao pia si watakuwa na uwezo labda wa kufunga kutokana na pressure ya mashabiki wao kule kwao.
Na uhakika kwa asilimia 60 mpaka 70 kwamba hatuwezi kuruhusu bao away. Lakini pia tuna uwezo wa kumfunga USM magoli 3. Naangalia aina ya wachezaji walionao USM Alger, lakini pia naangalia aina ya wachezaji tulionao Yanga. Ukiangalia benchi la ufundi la kwetu, nikiangalia benchi la ufundi la kwao, ni wazi kabisa naona Yanga ana advantage ya kwenda kushinda game kwa sababu ya falsafa zile za Yanga na falsafa za USM. USM atakwenda kulinda kile alichokipata hapa Tanzania, lakini na sisi tunakwenda kama watu ambao hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo na Yanga ikicheza kama haina cha kupoteza, mara nyingi huwa inakuwa na mpira mkubwa na huwa inasababisha madhara makubwa sana kwa timu pinzani ambayo itakwenda kuumia. Nafikiri kama wao wameshinda kwetu, why tusishinde kwao? Yaani huu mwaka ni wa kwetu, hatutaki kusikia chochote. Tunataka kuchukua kombe lile na tunachukua.
Ndio. Watu walitarajia bwana labda ungekuwa unaenda Algeria kutokana na ushabiki wako miongoni mwa mashabiki maarufu kabisa.
Yeah, na mimi mwenyewe nilitarajia nitakuwa naenda Algeria siku ya leo, lakini katika Hali ya kushangaza sijaenda. Kwa kama sijaenda, yani sijaelewa.
Unaposema hali ya kushangaza unamaanisha nini?
Katika hali ya kushangaza mimi kama mimi najishangaa kwa nini sijaenda, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kusema labda sina pasipoti, lakini pasipoti mimi ninayo, hiyo hapo. Nayo hapa, nashinda nayo hapa. Yes, nayo kabisa pasipoti ya kisasa.
Okay. Kwa hiyo kumbe kitabu ulikopo nacho.
Yeah, kitabu ninacho kabisa. Kwa hiyo sijaenda kutokana nimekosa nafasi.
Ndio. Ndio bwana, kitabu hichi hapa cha Akilimali Makame.
Naheshimu. Yes.
Bwana, hichi hapa kipya. Akijagongwa hata muli mmoja.
Kipya iko mzee. Akijatoka hicho.
Kwa hiyo ulitarajia kabisa.
Ya, mimi nilitarajia nitaenda, lakini nimekutana na kitu tofauti ambacho utaratibu uliokuwa umewekwa, namna gani tunaweza kupeleka mashabiki, ndio kitu ambacho mimi kimeniengua. Nafikiri kigezo walichotumia ni kwamba walisema wale mashabiki ambao wameenda South Africa kwa basi, wale ndio watapewa kipaumbele cha kusafiri kwenda South Africa na ni Algeria. Kwa hiyo na mimi sikuwa sehemu ya watu tuliokwenda South Africa kwa sababu ya sikuwa nimepata pasipoti yangu, nilikuwa bado naisubiri, lakini nilikuwa na ile temporary ambayo ilikuwa haiwezi kuingia South Africa. Kwa hiyo sikwenda.
Kwa hiyo unaungana na, nimeona kuna mshabiki wa Simba ambaye alikuwa analeta complain kama utaratibu ambao umetumika kuwapeleka mashabiki ambao ndege ilitolewa labda na serikali na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa maana unaungana naye katika hichi ambacho unazungumza?
Hapana, mimi siungani naye kwa sababu moja, kwa sababu kwanza naheshimu kile kilichofanyika. Nafikiri hata wale waliochagua mashabiki wameangalia watu ambao wanafaa kwa wakati huo. Kwa hiyo kama wameangalia watu wanaofaa kwa wakati huo, na mimi sikuwa sehemu ya wale watu, silaumu wala silalamiki. Ninaombea tu waende salama, watarudi salama, kwa sababu ni kama siku tatu tu au nne watarejea. Tutarudi kwenye mabasi yetu kwenda Mbeya, lakini tukitoka kwenye mabasi yetu kwenda Mbeya kama kawaida, tutakwenda Tanga kwa mabasi yetu. Kwa hiyo nadhani niwapongeze kwanza waliopata nafasi, lakini pia nawaombea wasafiri salama, waende wakaisapoti timu kama inavyotakiwa.
Ndio.
Mimi nachoambia tu mashabiki walioenda kule Algeria, wasiende kushangaa Waarabu, waende wakashangilie kama ilivyo desturi ya mashabiki wa Yanga.
Waarabu walikuja huku wakashangilia na wakawafunga mpaka dada zetu wakachukua namba.
Yeah, kwa sababu na wao waende wakashangilie na wachukue na namba pia, kwa sababu yani hii tunafanya comeback vyote.
Kiarabu kipo? Kiarabu kipo?
Kiarabu mimi kipo.
Sasa namba wanaombaje?
Ndio nakwambia mimi Kiarabu kipo, sijui wale walioenda, lakini mimi kama mimi
Sasa unatakiwa wape skills, wafundishe bwana, mwambie mwalimu au nani rafiki yako bwana, chukua namba hapo kwa Kiarabu.
hawezi kunipata. Wangekuwepo ningewafundisha, kwa sababu unaweza ukaita hey tal tal, hapo unamuita hapo anakuja.
Anakuja.
Sasa akija hapo unaweza kujifanya bubu. Kuna ile lugha ya kibubu ile haina lugha ile. Haina nchi ile. Kila mtu anakuelewa.
Sasa nakupaje mdada wa Kiarabu namba?
Kwani yule aliombaje?
Yule si Kiingereza katumia.
Basi na akatumia Kiingereza au Kiswahili. Kiswahili ni kikubwa sana Afrika. Kwa hiyo yote kwa yote, nafasi mimi ndo nimekosa katika mazingira hayo. Kwenye kundi letu tulituma maombi watu wote ambao tuna pasipoti. Kundi letu unalijua wewe, nafikiri unalijua, kila mtu analijua, kali wa VIPB. Tulituma maombi watu wote, lakini waliopata nafasi ni watu wawili. Na hao watu wawili ndo wale waliokwenda South Africa.
Ambaye ni
Kuna Jimmy Kindoki na White Mapesa. Wale ndo wametoka kwenye kundi letu. Tunashukuru Mungu, si haba. Sio mpaka twende wote. Wanaokwenda wanatosha, mpaka wakati mwingine tena sisi tutasafiri. Kwa hiyo hayo ndo mambo yalojiri katika mihangaiko ya safari.
ndio. Mtazamaji wa Bongo5 bwana, tupo na Akilimali Makame, mshabiki wa Young Africans katika ofisi yake. Tumezungumza mambo mengi sana. Makame bwana, leo kulikuwa na interview kubwa Feisal Salum Zanzibar Finest akihutubia taifa, kwa maana interview ambayo alikuwa anafanya na kituo cha Clouds FM kule kwao Zanzibar. Amezungumza mambo mengi sana, ikiwemo kubwa ambalo alisisitiza yeye kutaka kuvunja mkataba na Young Africans ni manyanyaso ambayo alikuwa anafanyiwa. Lakini aliulizwa pia kama yuko tayari kurudi Young Africans, akasema kama rais else hata kuwepo rais basi sasa hivi anarudi Yanga. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuanzia katika kauli hiyo kwanza?
Ujue sakata la Fei ni pana sana na Yanga, kwa sababu unapozungumzia sakata kama la Feisal, kwa mimi kama kijana, yani bado siwezi, yani nalichukua kwa sura tofauti ambao wengi hawawezi kunielewa.
Kwa sababu mimi leo inaniuma sana navyoona, karibu. Mimi leo inaniuma sana navyoona kijana kama Feisal kwa umri ule, na hakuna sojua kipaji cha Feisal, hakuna sojua uwezo wa Feisal Salum Feitoto. Ana uwezo mkubwa. Sawa, washauri wake inawezekana wanamshauri vitu vinavyompoteza, lakini pia inawezekana Feisal akawa na haki kwa kile anachokipigania. Mimi sidhani tu kama Feisal anaweza kaamka alafu akasema tusicheze Yanga. Hivi vitu vya mkataba huwa vinakuwa ni vitu vipana sana na siri kubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza nachokiona kwenye swala la Feisal, wananchi, mashabiki wa Yanga, huyu kijana ametufanyia kazi kubwa sana, amepambana kwa jasho. Kwa hiyo yupo katika matatizo. Tusimwataki moja kwa moja kumuonesha hisia za chuki moja kwa moja, wala tusilaumu uongozi moja kwa moja ya tukauataki uongozi. Cha kufanya sisi mashabiki, huyu mchezaji anapokuwa ana tatizo la kimkataba na waajiri wake, ni kwamba sisi ni vyema tukakaa pembeni alafu tukasubiri wamalizane, kwa sababu hii ni issue ya kimkataba. Kwa hiyo wakimalizana tutajua mbichi iko wapi, mbivu iko wapi. Hatuna sababu ya kupeleka lawama hata upande mmoja. Si sawa kwa sisi mashabiki, kwa sababu hatuna ukweli wa jambo la Feisal. Unaweza ukamwataki Feisal, kumbe yuko sahihi katika haki yake. Unaweza ukawataki uongozi wa Yanga, kumbe wako sahihi kwa wakati wao. Kwa hiyo mimi nadhani watamalizana tu, hakuna kitu ambacho kitakaa milele. Watajibizana mitandaoni, huyu atasema hiki, Fei atasema hiki, lakini kuna siku moja kila kitu kitakuwa fresh. Fei ataendelea na maisha yake na Yanga wataendelea na maisha yao. Na mimi ni moja kati ya watu ambao naombea Feisal amalize sakata lake na Yanga ili tufanye kazi, kila mtu afanye kazi kwa uwezo wake. Feisal atakwenda kuhudumia sehemu ambayo anaona ni sahihi, akahudumie. Bado mpira unamhitaji sana sana sana. Lakini pia na Yanga wana mambo mengi ya kufanya, hususan dirisha kubwa linakuja. Kwa hiyo wakimalizana mapema, Feisal atakuwa anaenda kwenye mambo yake, Yanga watakuwa wanafanya mambo yao, kuona namna gani wanaweza kureplace nafasi ya Feisal, kwa sababu Feisal amegoma kurudi Yanga na hawezi akarudi tena.
Ndio, amegoma, lakini pia amesema kitu ambacho kilimuuma zaidi ni kumpigia labda mfadhili wa klabu ya Yanga kwa maana GSM, lakini hajampokelea simu.
Sasa hiyo mwanangu, hiyo ni swala la kimkataba.
Tajiri apokee simu.
Sasa matajiri wana kazi nyingi za kufanya, labda alikuwa bize. Ya, sasa ndo maana nikasema hawa tuwaache kama walivyo. Sisi kama mashabiki tukae pembeni. Yaani tusiingilie ugomvi ambao hatuna uhakika na sehemu nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Tutakuwa na tutumie tu busara. Kwa sababu hata Feisal kwa kazi aliyofanya Yanga ni kubwa. Ni kubwa. Hata leo hii sioni mimi shabiki wa Yanga akitoka akimtukana Feisal live. Roho yangu mimi inaweza ikaniuma kwa sababu nakumbuka mazuri yake amewahi kuyafanya. Ya, kwa hiyo
Na ni shabiki wa Yanga yeye na familia yake.
mimi ni mtu ambaye huwaga ninakuwa na misimamo yangu, wengi wananichukia. Ila kiukweli katika hili swala mimi naomba Feisal na Yanga wamalizane ili kila mtu tujue huyu yuko wapi, huyu yuko wapi, kwa sababu kijana ameupiga mwingi sana Jangwani, lakini pia uongozi umemfanyia mengi sana kijana. Kwa hiyo kuona hapo kwenye station hii, mimi naumia kama kijana, kuona kijana mwenzangu naona kama anapotea, lakini kumbe yuko sahihi au anakosewa. Kwa hiyo hapo kuna kitu kikubwa katikati yao. Naomba amalizane.
Na hapo hapo kwa shauri, maanake umezungumzia vijana, maanake Fei alisema bwana wapo watu ambao labda walinunuliwa macho matatu kwa ajili ya kumchafua mama yake, kwa maana kumfananisha na andazi. Wewe ni kijana na walozungumzwa na vijana, kitu gani ambacho unaweza kusema kwa maana labda kuwashauri?
Mimi ndo maana nikasema kama wewe au kuhusika au kumwajiri Feisal, uwe shabiki wa Yanga, uwe yani kindakindaki wa Yanga, uwe vipi, lakini kama hukuhusika katika swala kumwajiri Feisal, ni vyema ukakaa kimya ili tupishe uchunguzi unaofanywa, tupishe sakata hili, wamalizane wao, yeye na mwajiri wake, yani mwajiriwa na mwajiri wake. Wakimalizana unaweza ukatia neno, lakini huu sio wakati wa kuzihaki mtu, huu sio wakati wa kumkosoa mtu, huu sio wakati wa kumtukana Feisal, kwa sababu Utapata dhambi ya bure. Ni vyema ukatutulie sisi wananchi, tuangalie, kwa sababu hili swala lipo kisheria. Yanga wanajua anafanya nini, Feisal anajua anafanya nini. Ipo siku sakata ile litaishi milele, litakwisha tu. Kwa hiyo tusiingie kwenye mtego ambao au utaleta picha mbaya au ukamtengenezea mtu akawa mbaya au ukamtengeneza mtu akawa mzuri. Haki itatendeka. Naamini Yanga wanachokifanya kiko sahihi na Feisal anachokifanya yeye anaona yuko sahihi. Kwa hiyo tumwache mwajiriwa na mwajiri wamalizane. Hii kuingilia kama ukuhusika kwenye kusaini ule mkataba au kuwepo kwenye ile meza, ni bora tukakaa kimya tu wengine.
Wa miaka miwili na miaka mitatu.
Fei mchezaji wa Yanga miaka 4. Miaka 4.
Mwenyewe anasema alitakiwa saini miwili lakini walimsainisha mitatu.
Sasa hiyo ndo kwenye ile meza wanajua ukweli kwenye ile meza walokaa. Lakini sisi wengine tukae tuheshimu maamuzi ya pande zote mbili.
Ndio.
Maamuzi ya Feisal yaheshimiwe, lakini maamuzi ya uongozi wa Yanga yaheshimiwe. Haya, wewe mwanachama kama mimi shabiki, unakaa wapi? Kama inatakiwa maamuzi ya Feisal yaheshimiwe, lakini maamuzi ya uongozi wa Yanga pia yaheshimiwe. Sisi wananchi tunakaa wapi? Si katikati. Tunakaa tunasikilizia mambo yakiisha, tutafurahi kwa kila chochote kitakachotokea. Sisi kama wananchi tutafurahi kwa sababu sisi tutakuwa tunafanya kazi yetu, hatuna mgogoro na mtu, naye amechagua labda akafanya kazi sehemu nyingine, tutamuona akiwa hiyo sehemu akifanya kazi. Kama utaungana na mimi tutamwombea akafanye vizuri, lakini kama ukiamua kumwombea mabaya, unaungana na wanaomwombea mabaya akafanye vibaya. Sio mbaya, kwa sababu hauwezi kuombea dua nzuri na kila mtu.
Ndio.
Mimi yangu ndo hayo tu.
Ulichanga, umemchangia, namba yake ya Tigo Pesa alitoa pale.
Mimi sijachanga. Sijachanga mwanangu.
Umemkataa mwanao.
Sijamkataa, sijachanga kwa sababu hata hauwezi ukachangiwa na watu wote. Nafikiri kuna watu wamemchangia, na wenyewe kwenye moyo wao wanaona kuna kitu wameguswa. Mimi maombi yangu kila siku naomba Feisal na Yanga wamalizane. Huo ni mchango tosha. Lakini kuna mtu anaona kijana ana haki ya kwenda kasi, wanamtumia hela kwamba ili amalize apate hela yake anayohitaji aende kasi. Kuna watu wa aina hiyo watamchangia. Kuna watu wengine wanasema hawamchangia, hawamwombei. Kwa hiyo duniani ndo tunaishi hivyo. Yes, watu tumegawanyika pande nyingi nyingi sana. Kwa hiyo mimi yangu ndo hayo tu kuhusu Feisal. Sijawahi kuongelea sehemu yoyote.
Bana, shukrani sana bwana, nikukabidhi bwana gamba lako.
Passport yangu inaishia mfukoni.
Bwana, shukrani sana bwana.
Fresh.
Pamoja sana.
Dua.
Bana, huyo ni Akilimali Makame, mshabiki wa Young Africans ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana, akiwashauri vijana kuacha kumziaki na wanachama na mashabiki kuacha kwa sababu hawajui ukweli wa jambo hili. Ni vyema wakaacha sakata hili la Feisal Salum pamoja na Young Africans waweze kumalizana, ndipo waweze kutoa maoni yao, lakini hawatakiwi kumziaki mtu yoyote bwana. Hii ni Bongo5, nyuma ya kamera alikuwepo mtaalamu Aba, na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga.